Katika wakati wa uchaguzi kwa sababu ya propaganda, lakini wanataka kuhadaa watu, kwa sababu Florence, unafahamu kwamba ili mtu aweze kufanya uamuzi wowote anahitaji taarifa. Taarifa ikiwa ambayo sio ya kweli inaweza ikamkumbaza mtu na kufanya uamuzi ambao sio sahihi. Na wakati wa uchaguzi watu wanaenda kufanya uamuzi wa kumchagua mtu.
Vyama vya siasa ambavyo vimekumbana na kadhia hii ya taarifa potofu vimewahi kufanya jitihada ya kupambana na changamoto hiyo. Julai mwaka huu, Chama cha Mapinduzi CCM kilitambulisha matumizi ya nambari maalum ama QR code ili kuwasaidia wananchi kuhakiki taarifa rasmi zinazotolewa na chama hicho.
Mimi naitwa Elias Msuya, mwandishi wa habari. Kwa sasa nafanya kazi na Jamii Africa au Jamii Forums. Katika kipindi hiki cha uchaguzi kumekuwa na habari nyingi sana za upotoshaji. Watu wanachukua video wanazibadilisha, au wanachukua sauti au wanaigiza sauti za watu, na kwa maana hiyo inapotosha. Lakini kitu kikubwa ambacho kama mwandishi wa habari, kitu kikubwa tunachokifanya ni kuhakikisha kwanza hiyo habari.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya masuala ya kidijitali ya Jamii Check kati ya Januari na Juni 2025 kuhusu taarifa potofu umebaini kuwa katika kipindi hicho taarifa za uongo zilizobainishwa zilikuwa 125 sawa na asilimia 67, wakati taarifa za uongo kuhusu masuala ya uchaguzi zilikuwa 121 sawa na asilimia 63. Vyombo vya habari hasa magazeti ni miongoni mwa waathirika wa taarifa potofu. DW imezungumza na mhariri mtendaji wa gazeti la Nipashe Tanzania, Beatrice Bandawe.
Ya, tumeshawahi kuingia kwenye huo mtego. Tulichapisha habari ambayo ilikuwa ya mwaka 2020, lakini ikachapishwa kama imetoka mwaka huu. Athari tuliyopata ni kwamba tulitakiwa tukanushe kwa sababu ile habari ilileta usumbufu kwa wananchi na haikuwa ya kweli na hata kwa muhusika mwenyewe.
Miongoni mwa taarifa potofu ni pamoja na ile iliyosambazwa mitandaoni ikisema Chadema, ambacho ni chama kikuu cha upinzani Tanzania, yaitupilia mbali kampeni yake ya No Election ambayo inahamasisha wananchi kutoshiriki uchaguzi wa Oktoba 29. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani kwa taarifa hiyo kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ambapo nazidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Radio Fortune Africa, nashirikiana na shirika la DW kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu, ripoti za waandishi na uchambuzi wa habari, alkadhalika makala. Chama kikuu cha upinzani Tanzania ambapo Zanzibar ACT Wazalendo chazindua ilani yake katikati mwa kampeni za uchaguzi mkuu wa Tanzania. Chama hicho kimesema ilani hiyo imejikita kwenye misingi minne mikuu ya kile alichokiita kuinusuru Zanzibar, mbali na masuala ya kila siku ya kijamii kama vile afya, elimu na miundombinu. Chama hicho kimeahidi pia kurejesha utengamano wa kijamii kupitia maridhiano ya kweli. Selma Said na taarifa hiyo kutokea Zanzibar.
Tulip, kando kidogo mwa kitovu cha mji wa Unguja, mwenyekiti wa chama hicho aliye pia mgombea urais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, alisema ilani yao hiyo imejikita kwenye misingi minne mikuu ya kile alichokiita kuinusuru Zanzibar, ikiwemo uchumi, mamlaka kamili, upatikanaji wa haki na masuala ya kijamii, huku suala la haki za Zanzibar kwenye muungano likipewa umuhimu wa pekee.
Chukulia muungano kama eneo la haki na sio fadhila. Zanzibar kama mshirika kamili inastahiki mamlaka kamili na heshima inayostahiki.
Mbali na masuala ya kila siku ya kijamii kama vile afya, elimu na miundombinu, chama hicho kimeahidi pia kurejesha utengamano wa kijamii kupitia maridhiano ya kweli na kuongoza mageuzi katika maadili na malezi.
Kwa miaka mingi Zanzibar imekabiliwa na changamoto zinazojirudia na zinazohatarisha maisha yetu: ukosefu wa ajira kwa vijana wetu, huduma duni za afya na mfumo wa elimu unaoporomoka, utawala wa kibabe usiozingatia maslahi ya wengi, usiozingatia katiba ya nchi yetu, sheria ya nchi yetu na hata uungwana tu katika kuendesha masuala ya umma, na la hatari zaidi, kukosekana utii wa sheria Na kufeli kwa mfumo mzima wa kutoa haki.
Mwenyekiti wa kamati ya ilani hiyo, Profesa Omar Faki, alizitaja sekta za kilimo na uvuvi wa kisasa, utalii wa staha, ujasiriamali na viwanda vya kuongeza thamani kuwa miongoni mwa mambo ambayo yamepewa umuhimu katika uchumi bila kuliwacha zao la karafuu.
Sura ya 21 ni zao la karafuu. Ilani zetu zilizopita na ilani za vyama vyote takriban haijalizingatia zao la karafuu kama suala muhimu katika uchumi wa Zanzibar. Ilani yetu hii imeliona hivyo.
Kando ya mkutano huo, Deutsche Welle ilizungumza na Bi Thuwaiba Idrisa ambaye ni mwalimu wa siku nyingi kutaka kujua ikiwa anaona uwezekano wa ilani iliyosomwa kutekelezeka.
Ilani kwa kweli ni nzuri, ilani ambayo inatekelezeka, kwa sababu unaweza kuwa na ilani lakini ilani haitekelezeki.
Kuzinduliwa ilani hiyo kunakwenda sambamba na mikutano ya kampeni ambayo mbali na kunadi sera zake, chama hicho kimekuwa kikiibua kashfa mbalimbali kinachosema ni ufisadi uliotendwa na uongozi wa miaka 5 wa CCM. Salma Said, DW, Zanzibar.
Asante sana Salma Said kwa kutupasha habari hiyo kutokea maeneo ya Zanzibar. Zidi kusonga mbele kwenye taarifa yetu ya habari, ambapo ni AfrikaLeoJioni, habari za dunia, ambapo hivi sasa nashirikiana na DW. Wanamgambo wa RSF nchini Sudan wamefanya shambulio la droni iliyosababisha vifo vya watu 8. Umoja wa Mataifa umeelezea kuwa asilimia 80 ya kaya zinazohitaji huduma za afya kutoka hospitali ya El Fasher hawawezi kuzipata. Najat Omar na taarifa zaidi.
Hospitali hiyo. Tangu Mei 2024, RSF imekuwa ikizingira El Fasher, mji mkuu pekee uliopo katika eneo la Darfur ambao bado haujatekwa na kikosi hicho. Tangu kuanza kwa vita mnamo Aprili 2023 kati ya RSF na jeshi la kawaida la Sudan, mashambulizi dhidi ya miundombinu ya afya yamekuwa yakiongezeka na kusababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni kuyakimbia makazi yao na takriban watu milioni 25 kukumbwa na njaa kali. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa asilimia 80 ya kaya zinahitaji huduma za afya kutoka hospitali ya Al-Fashir ambapo hawawezi kuzipata. Timu za madaktari zilizochoka zinaendelea kuwahudumia majeruhi wa mashambulizi ya kila siku, huku wakitumia vipande vya neti za mbu baada ya pamba kwa ajili ya matibabu kutokana na uhaba wa vifaa. Hospitali nyingi zimefungwa baada ya kushambuliwa mara kwa mara. Raia wa Al-Fashir wanalazimika kutumia muda mwingi chini ya ardhi katika mahandaki ya muda walioyachimba kwenye viwanja vya nyumba zao ili kujikinga na mashambulizi. Picha za satellite zinaonyesha kuwa RSF inajenga kuta za kilomita nyingi kuzunguka mji huo na kuacha njia moja tu ya kutoka, ambao raia wanaripotiwa kutozwa fedha ili kuruhusiwa kupita salama. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema Al-Fashir iko kwenye ukingo wa janga kubwa zaidi, na iwapo hatua za haraka hazitachukuliwa basi uharibifu na athari kubwa zitaendelea kutokea. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa watu milioni 1 wameukimbia mji wa Al-Fashir tangu vita vilipoanza, sawa na asilimia 10 ya wakimbizi wa ndani nchini Sudan. Idadi ya wakazi wa mji huo imepungua kwa asilimia 62, huku familia zikihangaika kupata hata chakula cha mifugo ambacho sasa kinauzwa kwa mamia ya dola kwa gunia moja.
Asante sana Najat Omar kwa taarifa hiyo kutokea Sudan, ambapo tutazidi kufuatilia taarifa hizo tuone ni kipi ambacho kinatokea huko ambacho kinaweza kulete heri kwa wakazi wa eneo hilo. Na tunaungana naye Lubega Emmanuel kwa taarifa nyingine zaidi.
Baada ya Rais Rajoelina kumteua jenerali wa jeshi Rufin Fortunat Dimbisoa Zafisambo kuwa waziri mkuu mpya katika juhudi za kupunguza maandamano ya kupinga serikali ambayo tayari yamesababisha vifo vya watu 22. Hii ni kwa mujibu wa taarifa za Umoja wa Mataifa.
Hata hivyo, uteuzi huo haukupokelewa kwa shangwe miongoni mwa wananchi wa mji mkuu, ambapo mamia ya waandamanaji walijitokeza tena mitaani wakilalamikia kwamba hatua hiyo ni dalili ya serikali kutaka kudhibiti nchi kwa mkono wa kijeshi. Baadhi ya waandamanaji wamejeruhiwa katika makabiliano mapya na polisi. Kundi la vijana lijulikanalo kama Gen Z Mada ambalo linaongoza maandamano hayo lilisema kwenye mitandao ya kijamii kuwa linakataa kile linachokiita mazungumzo ya hadaa kutoka kwa serikali inayowakandamiza na kuwanyanyasa vijana mitaani. Limesema halitoshiriki katika mazungumzo yoyote hadi sauti za wananchi zitakaposikilizwa kwa uhuru na ukandamizaji kusitishwa. Maandamano hayo yalianza Septemba 25 kufuatia hasira za wananchi kutokana na kukatika mara kwa mara kwa umeme na maji, lakini yameongezeka na kugeuka kuwa vuguvugu la upinzani wa kisiasa linalomkosoa rais kwa kushindwa kutatua matatizo msingi ya wananchi. Licha ya Rajoelina kuivunja serikali yake wiki iliyopita na kisha kuwateua mawaziri watatu wapya wanaosimamia ulinzi na usalama wa ndani, waandamanaji wamesema hatua hizo hazijajibu mahitaji yao halisi. Wameitaka serikali kuomba radhi hadharani kwa ukatili unaofanywa dhidi ya waandamanaji na kurekebisha mfumo wa mahakama ya katiba pamoja na kuvunja baraza la seneti. Michael, mwanafunzi wa udaktari mwenye umri wa miaka 25 ambaye alikataa kutaja jina lake halisi, anasema:
Un nouveau Premier ministre.
Waziri mkuu mpya sio waziri mkuu mpya tunayemtaka, tunataka mabadiliko ya mfumo.
Pas un nouveau Premier ministre. C'est un changement de système. Est-ce que le Premier ministre va descendre ici?
Je, huyo waziri mkuu atashuka huku chini aje kuhudumia wananchi wa Madagaskar?
Il va soigner les Malagasy? Non.
Hapana.
Il peut faire.
Anaweza kufanya nini?
Il va changer quoi?
Atabadilisha nini?
Il va changer quoi?
Atabadilisha nini ndani ya miezi 6?
J'ai vu que le président lui a donné 6 mois pour
Nimeona rais amempa miezi 6 kupima uwezo wake. Ataweza kufanya nini ndani ya muda huo? Atatupandishia mishahara?
Qu'est-ce qu'il va faire en 6 mois?
Basi tusubiri tuone kama hataondolewa kwanza.
S'il saute pas avant.
Wakati huo huo, Rais Rajoelina amesema nchi yake haitaki tena vurugu bali inataka amani, huku akiwataka vijana kuhudhuria mkutano wa umma Ikuluni ili kuuliza maswali na kueleza maoni yao kwa uhuru. Hata hivyo, kundi la Gen Z Mada limesema litaisubiri serikali hadi Jumatano usiku itoe majibu ya kuridhisha, la sivyo litaitisha mgomo wa kitaifa. Kwa muda mrefu Madagaskar imekumbwa na misukosuko ya kisiasa ikiwemo mapinduzi ya kijeshi mwaka 2009 yaliyomleta madarakani Rajoelina kama rais wa mpito.
Asante sana Lubega Emmanuel kutokea maeneo ya Kampala pale Uganda kwa ripoti hiyo kuhusiana na Madagaskar, ambapo nazidi kusonga mbele, ambapo wakati huu basi unapokea matangazo yetu mbashara awamu ya pili ya ripoti za waandishi, ambapo nashirikiana na shirika la DW kwa taarifa ripoti za waandishi kutoka maeneo tofauti na vilevile yanayovuma kwenye mitandao na makala. Tunakuomba msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yetu ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter na station transmitter link. Kituo kipi? Radio Fortune Africa, ambapo tunahitaji kununua transmitter na station transmitter link ambayo itarusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Sasa hivi na kurejesha kwenye studio za DW ambapo Sam Njama na vilevile Sam Mwasimba ndio waelekezi wa mduara mzima yanayovuma kwenye mitandao.
Vitambulisho.
Sawa sawa.
Sasa taarifa hii imezua gumzo miongoni mwa wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, na nikaona ujumbe mmoja wa jamaa anaitwa Ibrahim Dani anasema huku Bongo vitambulisho vya NIDA tu ni kasheshe kuvipata, sembuse hivyo vya wanyama wa kufugwa itakuwaje?
Mhm.
Lakini Leto anasema sasa sisi Wamasai wenye ng'ombe huko Hong Kong tutabeba vitambulisho vingapi?
Ah, sasa lakini ng'ombe wao si wako Umasaini huko au wako Hong Kong?
Ndio anasema angekuwa yuko Hong Kong kama Wamasai wa Hong Kong kule, angekuwa anatembea na vitambulisho
Kwa bahati Hong Kong hakuna Wamasai. Sawa sawa.
bila shaka. Kwa hiyo hiyo ni bahati nasibu, lakini vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunachapisha maudhui na taarifa mbalimbali, lakini mchora vibonzo wetu Said Michael wa Kudata anatafakari taswira ya uchaguzi mkuu nchini Tanzania, kuangazia makundi maalum siku chache Kabla ya raia wa taifa hilo kwenda kupiga kura.
Mm. Mhm. Kupiga kura.
Sasa anasema hivi sasa wagombea wananadi sera, lakini je, makundi maalum yanapata msaada unaofaa kufahamu kinachoendelea kwenye kampeni? Kwa sababu majukwaa sasa hivi kampeni zimechacha, lakini kuna watu wana mahitaji maalum. Je, wanafikiwa?
Na miundombinu mingine haiwaruhusu kufikia kwenye maeneo ya kampeni.
Bila shaka. Kwa hiyo katuni pale imechapishwa ni kwa namna ya video fulani hivi ikionyesha baadhi ya watu wenye mahitaji maalum ambao pengine kama wanataka kwenda kusikiliza wagombea wakinadi sera zao. Je, pale kuna wakalimani ambao pengine kwa watu ambao labda hawana uwezo wa kusikia.
Wasiosikia.
Kwa hiyo kwa wale ambao pengine hawana uwezo wa kuona lakini labda kama ni vipeperushi vinapeanwa, je, imeandikwa kwa namna ambao wanaweza kusoma? Watu wanaotembea kwa magari ya magurudumu yale kuwasaidia, je, majukwaa ama maeneo wanayokwenda yanayozingatia?
Yanapitika.
Kwa hiyo mengi yanazungumzwa pale, na tukaomba kwamba wafuatiliaji wetu watoe mitazamo yao kuhusiana na katuni hiyo. Sasa Digo Masterplan anasema huo upande wa walemavu au makundi maalum, yani ndio wamesahaulika kabisa. Sijawahi kuona hata mmoja akisimama jukwaani, hawana mtetezi.
Hawana mtetezi.
Modi Jefti anasema kuhusu watu wenye mahitaji maalum sijasikia hata wakitajwa kwenye kampeni. Lakini Nyanda Mayala anasema mi naona tuende zetu tu kwa Traore, DW Kiswahili.
Sawa, tuishie hapo na tuangalie ujumbe uliotumwa kutoka kwa wasikilizaji wetu kwenye chaneli yetu ya YouTube. Mutegeki Eliasi anauliza, Umoja wa Mataifa ni ipi kazi yenu? Mbona raia huko Gaza na Sudan wanateseka? Hassan Mlacha naye yupo Moshi, naye anasema uchaguzi mkuu Tanzania unakaribia, ila kwa wenye uhitaji maalum serikali haijawawekea mazingira ya kuwawezesha kushiriki. Kayuni Rashidi akiwa Dodoma, yeye anasema kila la heri chama cha ACT Wazalendo kwa uzinduzi wa ilani yenu.
Huyu anasema Deutsche Welle nawategea sikio nikiwa Sanya Juu Kilimanjaro. Anasema ni Ibrahimu Omari. Amenieli Macha akiwa Arusha, yeye anasema tunaomba mazungumzo yanayoendelea kati ya Hamas na Israel huko Misri yazae matunda mema. Sava Joseph akiwa Kagera anasema tunamwomba Mwenyezi Mungu uchaguzi wa Tanzania uwe huru na haki.
Humphrey Masi akiwa Singida, Tanzania, na yeye anasema binafsi sifahamu ni upi wajibu wa Umoja wa Mataifa ikiwa machafuko yameenea kote duniani. Amos Siria ujumbe wake anatoa pole sana kwa raia huko Sudan kwa madhila mnayoyapitia. Na kwenye Instagram upo ujumbe wa Sothnis Adolf anasema kwa kinachoendelea Tanzania hakuna uchaguzi.
Mi namwona Jackson Jacob akiwa Nzega anasema tunaomba mazungumzo hayo ya kusaka amani Gaza yawe na tija. Chundu Musa anasema Eritrea na Ethiopia malizeni tofauti zenu kwa njia ya mazungumzo. Naona ujumbe wake Eliud Nandi wa Sumbawanga, Tanzania anasema Ukraine na Urusi vita vyenu itaisha lini?
Ujumbe huo ni wa mwisho. Saumu Njama tunakamilisha kwa sababu muda wetu umetuishia, lakini tumkumbushe tu msikilizaji kwamba DW ni matangazo ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn, na kila siku tutakuletea kuhusiana na kinachoendelea huko nchini Tanzania. Kwa hiyo hapa ndipo mahala sahihi pa kupata taarifa za uhakika na za kweli kuhusiana kinachoendelea Tanzania katika uchaguzi ujao. Mimi ni Saumu Mwasimba, hadi hapo kesho, panapo majaliwa yake Maulana. Kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya jioni ya Deutsche.
Asante sana. Wakati huu basi kutokea DW ambao ni washirika wetu wa matangazo, basi inabidi nirejee studio za Radio Fortune Africa, idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo basi nakuelekeza kwenye kiziba mkonga. Kiziba mkonga cha sasa. Nyuma ya kila mtoto bora wa kiume, mtoto mwenye maadili, mtoto mwenye misimamo bora, heshima na kujituma, amesimama baba bora aliyeiongoza familia kwa mifano hai na siyo maneno tupu. Nitarejelea, maana nilikufahamisha kwamba baba Ndiye analea na kukuza ubongo wa mtoto na mikono ya mtoto. Sitakosa kukueleza kila wakati, maana nakusaidia. Baba anakuza ubongo wa mtoto. Wale ambao ni single mothers walio maybe wanaishi na watoto ama labda kwa njia moja nyingine hawataki watoto waweze kuwa na baba yao, kuna vitu wanafanya watoto watavipata. Mama ana develop moyo wa mtoto, the heart. Mfano, emotions za mtoto, feelings za mtoto, ethics za mtoto na faith ya mtoto ni mama ana develop. Hiyo ni sehemu yake. Wale baba ambao wanakimbia na watoto wanafanya makosa, kwa sababu hivi vitu ambavyo nazungumza hawawezi wakavipata kwa baba. Maana mama jukumu lake ni kumwandaa mtoto roho yake, emotions zake zinakaaje, feelings zake, hisia zile, ethics zake na faith, imani yake inakaaje. Hilo ni jukumu la mama. Ukiniona hivi ninavyozungumza, basi aliyeniandaa katika mawanda yale ni mama yangu mzazi ambaye ni marehemu sasa, Queen Elizabeth Endesha General, kapumzike na amani. Lakini hakukuwa na uwezo wa kuniandaa kwenye ubongo wangu na mikono yangu hii. Hiyo ni kazi ya baba yangu mzazi, akaishi miaka mingi, Benjamin Endesha Senior, Kofi Annan, mzee mpenda amani sana. Baba anakuza akili ya mtoto, brain ya mtoto na mikono ya mtoto, kwa sababu pale kwenye ubongo utapata kuna vision, kuna purpose, kuna mipango, strategies zinafanyika pale kwenye ubongo, decision making, mtu ambaye asiyeyumbishwa. Na kwenye mikono kuna skills na kuna self driver na self sufficient efficiency. Hii ni vitu ambavyo baba ndiye anamwandaa mtoto. Na kwenye Kiziba Mkonga cha siku ya leo, ndio maana nakufahamisha kwamba nyuma ya kila mtoto bora wa kiume unayemwona, mtoto mwenye maadili unavyoniona mimi hivi, mtoto mwenye misimamo bora ambaye asiyeyumbishwa, heshima na kujituma, amesimama baba bora aliyeiongoza familia kwa mifano hai na sio maneno tupu. Behind any strong son there is a father who led by examples. Hata nitumie kizungu ndio labda nieleweke. Behind any strong son there is a father who led by examples. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo baba atampatia mtoto na kuna vitu ambavyo mama anampatia mtoto. Changanya changanya inakuwa hybrid, mtoto anatoka akiwa amekamilika. Na kuna vitu ambavyo mama atampatia mtoto na baba asipokuwa karibu basi atavikosa. Kuna vitu ambavyo mtoto atavipata kwa baba na mama asipokuwa karibu basi atavikosa. Ndio muhimu sana wazazi wote wawili wakaweze kuhusika kwenye makuzi ya mtoto. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.